Hala hala wadau. So wadau, kuna aka kaupuzi Waarabu wameanza. Unakuta kadama amemaliza contract. Mwarabu anamwambia hawezi enda kwa sababu ndege ni bei kali, oh kuna vita ya Israel na Iran. Hiyo ni upuzi. Hakuna mahali kwa contract yako imeandikwa ati uta travel wakati ndege iko na bei rahisi. Hakuna mahali kwa contract yako imetajwa bei ya ndege. Contract inasema after every 2 years sponsor wako anastahili kukulipia ticket urudi nyumbani, either vacation ama kama umecancel contract. So hii story wameanza ndio waendelee kushikilia wasichana kwa nyumba, hiyo hapana. Na tunataka kuuliza serikali yetu, saizi Gulf kuna tension mingi mingi sana. Kama msichana amemaliza contract, alipiwe ndege aende nyumbani kama anataka kurudi Kenya. Unaona? But Mwarabu asiendelee kuhold msichana kwa nyumba akimwambia ati ndege ni bei kali, wakati wanafanyisha hawa wasichana kazi masaa 17. Wanawafanyisha kazi ngumu, kuwapandisha juu na chini wakiwa wamebeba mzigo. Kuna mahali kwa contract yako imeandikwa hivi? Wakati wanaenda kuwalimisha shamba huko nje, kuna mahali kwa contract yako umeambiwa ukachimbe mashimo? Kuna mahali kwa contract yako umeambiwa ukaoshe magari? Hiyo yote na wasichana wanafanya tu. So hata saa hizi wamemaliza contract, hatutaki hiyo upuzi. Msichana kama amemaliza contract alipiwe ndege aende nyumbani. Gharama ya ndege Mwarabu ndiye anajua. Either iko bei rahisi ama iko bei kali, hiyo ni shida ya Mwarabu. Kama msichana amemaliza contract na anataka kurudi nyumbani, aruhusiwe kurudi nyumbani. Alfred Mutua na Minister of Foreign Affairs, tunataka kuona mkiwajibika. Mbona msichana afungiwe kwa nyumba na amemaliza contract? Ni nani anastahili kulipa ndege na bei ya ndege inaingilia wapi na msichana mwenye anafanya kazi ya nyumba? Hakuna. Kama si hivyo, muandike kwa contract ati ukimaliza contract hii ndio ile pesa Mwarabu anaweza lipa ya ndege, isipokuwa hii pesa wewe utajiongezea wengine, lakini hakuna. So hata ikuwe milioni 1 ticket, Mwarabu ndiye anajua kule atatoa hiyo pesa ya ticket. Waache hiyo mambo wako nayo.